Mimi naitwa Kura Mayuma, ni mkurugenzi wa kituo cha Radio Big Star FM Radio Mbeya. Nimekuja hapa kutoa salamu za kumaliza mwaka na kukaribisha mwaka mpya, kwamba mimi nawapongeza sana wadau wote, wasikilizaji wetu kwa kuwa na sisi mpaka mwaka unakwisha, nikitegemea kwamba tutakuwa nao kuanzia mwaka unaoanza. Kwa ujumla wametupa ushirikiano wa kutosha, ambapo mpaka tunamaliza mwaka kwa takwimu tulizo nazo ni kwamba kituo kimefanya vizuri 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 zaidi ukanda wa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo nawapongeza sana wasikilizaji na wadau wengine ambao wamekuwa pamoja na sisi mpaka tunamaliza mwaka. Yapo mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa especially katika kurusha matangazo kupitia kituo hiki, kuambia wadau wetu na wasikilizaji kwamba Big Star FM Radio gharama zake ni nafuu zaidi kuliko, na kwa kufanya matangazo na Big Star utarajie kupata matokeo mazuri na kwa gharama za kawaida kabisa.
Bwana we.
Kwa hivyo mimi niwatakie heri ya kumaliza mwaka na kuukaribisha mwaka mpya.
Mkuu, kabla hatuja kuruhusu kwanza pongezi zimekuwa zinatolewa kwa kuweza kuifikisha redio duniani kote, kwa maana ya sasa hivi popote pale duniani inasikika kupitia mtandaoni kwa maana ya Radio Box. Lakini pia kuna wengine wamekuwa wanaomba kuongezwa kwa masafa kwa maana ya frequency. Nyanda za juu kusini huku ni wanufaika, lakini kuna wale ambao wanatokea kanda pwani huko, wale ambao ni kutokea mikoa kama Dar es Salaam huko Geita na sehemu nyingine nyingine, ambao wao hawatumii simu janja, hawasikilizi kupitia Radio Box. Wamekuwa na maombi kwamba kuongezwa kwa masafa. Yawezekana kwenye zile ahadi kwa mwaka huu 2024 walitarajia kusikia vitu kama hivi.
Kwa mwaka huu tunategemea kuomba kuongeza masafa. Sasa mamlaka ambazo zinatoa license na kuturuhusu tuvuke masafa haya, kama wataturuhusu, nafikiri tutakwenda huko ambako tunatarajia kufika.
Bila shaka msikilizaji, yale maswali ambayo umekuwa unajiuliza, basi mkurugenzi ameweza kuyajibia. Mkuu alizungumza kuhusiana na masuala ya matangazo na tumekuwa tunazungumza kwamba msikilizaji yule ambaye yawezekana na biashara yake na taasisi yake, tumekuwa tunazungumza kwamba tangaza nasi uweze kukuza biashara yako. Inawezekana pia mawasiliano yale, lakini pia address ya moja kwa moja kuweza kufika hapa Big Star FM, maana kumekuwa kuna mkanganyiko mwingine kutokana na maudhui yetu yalivyokuwa bora, anadhani labda atupo Mbeya. Sasa moja kwa moja kutoka ofisi ya mkurugenzi tutazungumza kwamba tupo sehemu gani, lakini pia address kwa yule ambaye ana biashara yake na taasisi yake anataka kutangaza na sisi.
Kimsingi ni kwamba Big Star FM Radio ni kituo ambacho kiko jiji la Mbeya, maeneo ya Soko Matola. Na mara nyingi ofisi simu za masoko, namna ya kuwasiliana huwa ni afisa masoko, namba ambayo huwa inatambulisha, ila ikibidi basi kama ni lazima watapiga ofisini kwa mkurugenzi kupitia namba 0767 103 882.
Tuirudie.
0767 103 882. Pale anapoona kwamba inawezekana ana shida ya muhimu, anadhani kwamba afisa masoko hawezi kumpokea ipasavyo, basi wanaruhusiwa kupiga simu.
Nambari hiyo ndio nambari ya mkurugenzi wa kituo cha Big Star FM. Lakini salamu za mwaka mpya amezungumza pale mwanzoni. Mkuu, tukuruhusu, lakini pia kama utakuwa na maneno yote ya kuongezea hapo wakati tunamalizia kwa msikilizaji ambaye anasikiliza wakati huu, basi utaongezea kidogo hapo mkuu.
Ukiachana na maswali ambayo umeniuliza, nafikiri matarajio yetu kwamba radio mwaka unaokuja, mikakati ya radio ni radio kwenda kwa wasikilizaji, kwamba tunakusudia kupitia matamasha, kupitia michezo, kupitia mialiko, twende tukapeleke kituo chetu cha radio kwa wasikilizaji huko waliko. Kwa hiyo ni matumaini ya uongozi kwamba wadau mbalimbali wa nyanda za juu kusini ambako wanatusikiliza Watakuwa wako tayari kutupokea, kutualika ili tukafanye matangazo kupitia kwao. Kuna masuala ambayo yamekaa kijamii kama matamasha, michezo. Sisi kama kituo tunapokea maombi baada ya kujadiliana na wanaoomba namna gani tunaweza tukawezesha au matamasha yakaenda. Kama kuna changamoto za kijamii, watangazaji wetu wako tayari kufika huko na kwenda kuwasikiliza na baadaye kuipelekea jamii. Kwa hiyo ndio matarajio ambayo nadhani mwaka unaokuja tutayachukulia kwa uzito mkubwa zaidi.
Shukrani sana na hapo ndio.
Fatsemba, wakati mkurugenzi anakamilisha kusema ndo matarajio yetu, imetimia 6 kamili mwaka.
Kwa hiyo tumeupokea mwaka mpya.
Sasa tuna sababu ya kushukuru Mungu kwa maneno mazuri ya mkurugenzi kwa kuchapa kibao kinaitwa Hakuna Mungu Kama
Wewe.
Bwana we, bwana we, bwana we.